Kimbia hapa nikuombee kabla nitoke kwenye ibada hiyo. Ulikuwa umeokoka mahali pengine ukajikuta umeanguka dhambini. Mwanadamu huanguka, mwanadamu si malaika. Na leo hii ungependa kumpokea Yesu, kurudi tena upya. Simama hapo kaka, simama tu hapo. Ungependa kurudi tena upya, Bwana anakwenda kukupokea. Ndani ya moyo wako kuna sauti inakwambia nenda. Kuna sauti inakwambia usiende, utaonekana na watu. Ngoja nikwambie, Yesu anasema mtu yeyote akinikana mbele za watu, akinionea aibu mbele za watu, na mimi mbinguni simjui, mbele za Baba yangu simjui. Tembea tu hapa, mwaibishe shetani, mpe talaka, mwambie wewe ni mali ya Mungu. Bado kuna watu 14 bado siwaoni jamani. Mbingu inanishuhudia kabisa. Kimbia hapa, hujui kesho itakuwaje, haujui tomorrow, hujui kuhusu kesho yako itakuwaje. Unajua tu leo, hata dakika 10 zijazo hujui. Unajua tu majira haya tunayoyaongea. Kimbia tu, kimbia tu, mwaibishe shetani, mwache shetani, sio ndugu yako, anakusababisha tu matatizo, matatizo, na mwisho wa siku atakutupa kwenye ziwa la moto. Mliokuja mbele, inua mkono juu, alafu fuateni haya maneno nyuma yangu, na mlio nyuma mtawasaidia hawa pia. Nyuma yangu sema Bwana Yesu, kwa sauti sema Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo, nimeisikia sauti yako, moyo wangu umekupokea. Kuanzia leo Bwana Yesu, nafungua moyo wangu, karibu ndani ya moyo wangu, na wewe shetani na mambo yako na visirani vyako na mizigo yako, kuanzia leo chukua vifurushi vyako, ondoka. Mimi ni mali ya Yesu. Beba mizigo yako, beba laana zako, beba magonjwa yako, beba vyote ulivyokuja navyo kwangu. Kuanzia leo mimi niko huru, ni mali ya Yesu, nimeokolewa, nimeponywa na damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba unipokee jinsi nilivyo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, ondoa jina langu kwa vitabu vya kuharibiwa. Kuanzia leo, asante Yesu kwa kuniokoa, kwa kuniponya kimwili, kiroho, kiafya, kiuchumi. Asante Yesu kwa kuniponya. Kuanzia leo nimeokoka. Mpe Bwana Yesu makofi mazito, sema amen. Hebu niwaombee mahali ulipo. Baba Mungu mtakatifu uliye juu, unasema mmoja anapookoka duniani, mmoja tu, unasema mbinguni malaika wanaacha shughuli nyingine zote, wanafanya shangwe kwa ajili ya mmoja aliyeokoka. Hebu Bwana angalia hapa, ni zaidi ya watu 20 wameokoka asubuhi mchana wa leo, wamekukubali mchana wa leo. Naomba ukaachilie furaha ya ajabu kwao, naomba ukaachilie ulinzi wa ajabu kwao, naomba ukaachilie karama za ajabu kwao, maana kuna wengine ni watumishi wako, kuna wengine ni waimbaji, kuna wengine ni mitume na manabii, lakini walikuwa wamekamatwa, lakini leo wamekupokea Yesu. Naomba waachilie vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yao, naomba ukawafundishe wakae sawasawa na neno lako. Naomba majina yao yawepo kwenye kitabu cha uzima. Naomba majina yao yaondolewe kwenye vile vitabu vya kuharibiwa, majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima kwa kalamu ya chuma isiyofutika milele. Asante Yesu, maana umesikia, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana awabariki sana. Nendeni kwenye maskani mahali mlikokuwa.